Hivi ushawahi kuwa na sehemu aka chimbo ambalo wewe na marafiki zako huwa mnapenda kukutana? Inawezekana kupiga mbili tatu, najua moja baridi moja moto, au tu sehemu ya kuchill kupiga story, Una hiyo sehemu? Basi kama jibu lako ni ndio, raha hiyo hiyo unayoisikiaga ukiwa hilo chimbo, basi ndo raha ambayo mimi na watu wangu wa karibu huwa tunajisikia tunavyocheza hii game inaitwa Destiny 2. Hujanielewa? Nipe muda kidogo, nitakufafanulia leo vizuri ujue nini unakikosa. Karibu, leo nikujuze kuhusu game ya Destiny 2.
Just don't say I didn't warn you.
Kwanza tuanze na swali la muhimu. Destiny 2 ndio nini? Bwana, hii ni game ya online. Usiondoke, usiondoke. Najua nishawapoteza watu hapa. Sikiliza. Niamini mimi kuna jambo utajifunza leo. Sawa, Destiny 2 ni game ya online au tunapenda kuita co-op, yani game unaweza kucheza tu ukiwa na internet connection. Na pia unaweza kucheza pamoja na wenzako kwa pamoja, kila mtu akiwa kwake. Jina la Destiny 2 linatokana na kuwa hii ni part 2 ya game ambayo ilitoka mwanzoni mwa mwaka 2014 ambayo ilikuwa inaitwa Destiny. Kuhusu story ya hii game, yani story inayopatikana kwenye hii game tuiache hapo, tutapotezana. Tutarudi baadaye. Ila leo tuanze kwa kuongelea gameplay yake. Hii game ni first person shooter. Yani ukiwa unacheza unaona silaha yako ikipambana na maadui aka majambazi wa sayari nyingine aka aliens. Kinachofanya game hii kuwa nzuri ni gunplay. Yani pale unapoitumia unajua kupiga marisasi manini wale wabaya wako aka maadui zako. Mambo unoga balaa. Silaha unazotumia zina raha yake, maana ni zile silaha za kufikirika, yani sio silaha ambazo zinapatikana kiukweli kweli, ma AK47 na hapana, huko hamna. Na silaha zetu za kufikirika. Mfano mzuri, ukimchapa jambazi risasi ya kichwa anaweza kulipuka na kuwaangamiza wenzio walio karibu. Umeona? Hiyo sio risasi ambayo unaweza ukaipata kiduniani hapa, ni kiukweli kweli, au sio? Najua hapa na sound kikatili hivi kupiga piga watu vichwa. Jamani, hii ni video game. Msiniandame. Sasa kwenye hayo mabunduki, game inakupa mabunduki chungu nzima. Uamuzi ni wako, unapendelea ipi kuitumia, na yapo mabunduki yanafaa kwenye mazingira fulani na hayafai kwenye mazingira fulani. Hayo yote tutayagusia kidogo. Ukiachana na hizo bunduki aka guns unazotumia, karakta wako aka Sterling unayemtumia anakuwa na abilities, yani maajabu fulani hivi amazing kuwachapa hao adui zako. Tujadili kwanza hawa mastering. Game inakupa aina tatu tofauti za hawa mastering wetu. Uchague unayemtaka, kila mmoja ana uwezo tofauti na mwenzake. Hawa mastering ni wa kwanza Hunter, wa pili Warlock, wa tatu Titan. Tuanze na Hunters. Hawa jamaa huwa wanajulikana kama watu ambao huwa hawatulii sehemu moja, yani ni watu wa kurandaranda. Wanapenda kufanya kazi zao kivyao, yani solo, taki ushirikiano, wao wanaenda kivyao vyao. Na hata pia ukiangalia uwezo wao wa abilities zimekaa kumsaidia yeye mwenyewe na sio kusaidia kundi au wenzake. Lakini pia hawa jamaa huwa hawana nguvu za kupigana na huwa wanategemea sana guerrilla tactics. Kizungu kidogo unajua, si mjue tunajua. Yani mbinu za kimsituni za kupigana, kunyata, kujificha, kutoji expose, au sio? Mambo kama hayo. Vile vile huwa wanapendwa sana kwenye swala zima la fashion. Kuna mastering wengi hawapendezi jamani. Hawa jamaa wanajua kuvaa. Hapo pia najua nawachanganya, mtaelewa nachoongelea. Titan. Ma Titan bwana, unaweza kuwaita wazee wa kanyaga twende, kwa kuwa hawa bwana wakikutana na tatizo lolote wao ni ngumi tu. Sio watu wa kuremba hawa. Kila kitu wanahisi wanaweza wakakisolve kwa ngumi. Huwa wanasifiwa sana kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kustahimili kipigo cha adui yoyote yule. Hivyo huwa wanatangulizwa mbele angalau kupunguza mashambulizi ya adui. Watatu wanaitwa Warlocks. Hawa jamaa ndio aka wasomi. Hawa ni watu wa kutumia sana akili na sio nguvu. Na pia kwa jina lingine unaweza kawaita kama wachawi fulani hivi, maana wana mauzauza fulani hivi wanayatumia wakiwa wanazichapa, au sio? Huwa wanasifiwa sana kwa kuwa na mbinu zinazowasaidia wenzao kushinda katika mapigano. Japokuwa hawa mastering watatu wote wapo tofauti, lakini kila mmoja ana uwezo wa kuwa mkali kwa njia yake, kutegemeana na wewe mchezaji unavyomtengeneza. Kwa hiyo hamna maana ukimchukua huyu unakuwa bora zaidi ya huyu, hapana. Ni wewe tu tumiaji wako wa huyo mtu ulimchagua. Hapa tunaashumu ushachagua karakta wako na sasa unaanza safari yako ya Destiny. Unaanzia wapi?
Mwanzoni game inakupa mission kadhaa kukueleza game inahusu nini, ni jinsi gani ya kupambana na adui zako na kadhalika. Kama una experience na game za shooter, hapa hamna tofauti sana. Ukiwa unaendelea kucheza utaanza kupewa bunduki nzuri kadri unavyoendelea. Ndio, ukianza game unapewa bunduki za kawaida sana. So kila unavyosonga mbele utaanza kugundua vitu tofauti tofauti. Bunduki zako zinaanza kuwa na nguvu za maajabu ajabu hivi, mara unapata power zingine. Kumbuka pia ukiwa unacheza unaanza kuelewa na story yake pia mdogo mdogo. Usijali story nitakudokeza kidogo. Haya, sasa hapa ndo tunaita character screen. Kama ingekuwa chimbo, hii ndio kama ile menu ya chimbo lenu. Unataka vitu gani bwana? Ama unataka msosi, vinywaji, hii ndio ingekuwa menu yako. Huyu ndio karakta wangu na hizi ndio silaha zangu. Kila ukicheza unaweza kubeba silaha tatu tofauti ambazo unaweza kutumia muda huo huo pasipo kurudi tena kwenye menu. Hizi silaha pia unaweza kuzibadilisha muda wote ukitaka, ila ndio itabidi urudi kwenye menu. Kwenye hizi silaha hapa juu, hizi tunaziita kinetic weapon. Kinetic weapon, Kiingereza mama. Hii unakuta mara nyingi ni silaha unayotumia mara kwa mara, na kwenye game nyingine inaweza kuitwa primary weapons, yani silaha kuu. Na tofauti na ya kategori hii na silaha zingine, silaha zingine zinazokuja ni kwamba asilimia kubwa ya silaha za kwenye hii kategori ya kinetic huwa hazifanyi kazi yoyote ya ziada zaidi ya kuua maadui kawaida tu. Lenga, piga, kazi imeisha. Kategori hii hapa tunaita energy weapon. Hizi ni silaha zinazokaa kwenye kategori ya pili ya kuwekea silaha yako, yani slot. Sasa ukiangalia kwa haraka unaweza kuona kama vile zinafanana na zile kwenye kinetic slot, na utakuwa hujakosea kwa sababu aina ya silaha za kwenye kategori hii kwa asilimia kubwa zinafanana na kwenye ile kategori ya kinetic. Ila tofauti kubwa kati ya hizi mbili ni kwamba silaha za kwenye energy slot huwa zinakuwa na athari ya ziada. Kwa mfano, bunduki hii inaweza kawa na athari ya moto ambayo ni solar, athari ya umeme ambayo ni arc, na athari ya void. Haya mauzauza mengine, sijui void kwa Kiswahili nini. Da, kazi ipo. Hivyo unaweza kuwa na pistol mbili kwenye kinetic na nyingine kwenye energy, ila moja itakuwa na athari na nyingine itakuwa haina athari yoyote, ama inakuwa na athari ya stasis ambayo hii nayo ni athari nyingine ya barafu. Hii nayo ni mpya, imeongezwa juzi juzi, ndio maana hatujaiongelea hapo juu. Hapa chini sasa ndo kuna hizi silaha zetu tunaziita power weapon. Hizi ndo silaha za kazi, yani silaha za kuumiza maadui wakubwa, bosses, ama kuua maadui wadogo wengi kwa wakati mmoja. Yani hizi ndo zile vitu heavy. Kama ni chimbo lenu, hivi ndo zile vinywaji vikali. Hivi havichukui muda kuangusha. Hapa utakutana na silaha kama ma rocket launcher, yani unakuwa kama Rambo vile. Nakumbuka zile movie zetu. Upande wa kulia ndio kuna mavazi yetu. Kila unachokiona hapa kina msaada wake na lazima utavihitaji hivi vitu. Sio tu eti kupendeza, hapana. Nawaona mahanta, nawaona. Tuanze na helmet. Haya mavazi ukiachana na kupendeza ni kitu ambacho ni muhimu sana ukiwa unapambana na maadui. Lakini huwa zina msaada mkubwa kwa kuwa unaweza kuongeza vitu kama mods. Mods ni vitu ambavyo vinakusaidia wewe au bunduki zako kuwa na uwezo mkubwa zaidi. Kwa mfano, unaweza kuwa na bunduki zile heavy weapons na labda hupati risasi mara kwa mara, kwa hiyo unashindwa kuitumia. Kwa kwenye hizi nguo zako kuna mods unaweza kaeka ambazo zitakuruhusu risasi za hizo heavy weapons zidondoke mara kwa mara kukusaidia kwenye mapambano. Kwa hizi mods nayo ni topic nyingine, ila hapa kwenye nguo kuna mods tofauti tofauti za kukusaidia wewe kama mchezaji kuwa na experience nzuri zaidi. Kuna mods zingine zinasaidia ukipigwa usiumie sana, kuna mods zingine zinakusaidia uweze kukimbia labda zaidi, zinakuongezea nguvu fulani. Kwa kuna mods nyingi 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 ambazo zinapatikana kwenye hiyo kichwa, kwenye mikono, kwenye kifua, kwenye miguu na kwenye hiyo class item. Kwa hiyo hapa kwa uchache huo nadhani mtakuwa mmenielewa. Haya, hapo sasa nadhani tumepata uelewa mkubwa wa hii game ya Destiny nini. Sasa kuna sehemu nyingine, sehemu tofauti kabisa ya hii game inaitwa Crucible. Hapa bwana ndo wale wapenda sifa wanakutana. Hapa ni game inakupa uwezo sasa, badala ya kucheza na maadui ambao ni kompyuta, unaanza kucheza na wenzako. Kwa hiyo kwa mfano mimi nataka kupambana na rafiki yangu fulani uso kwa uso, hapa ndo tunapokutana kuzichapa. Kwa jina la kitaalamu tunaita PvP, player versus player. Kwa wale wa FIFA wanajua sana haya mambo, maana watu wengi tumezoea kucheza FIFA kushindana na wenzetu. Kwa hiyo hii ni kama FIFA lakini ya mabunduki, au sio? Poa poa, nadhani hapa mmenielewa. Ukiachana na Crucible kuna kitu kingine ambacho kinapatikana kwenye Destiny na hicho kinaitwa Raid.
Assemble a team, Petra.
Send them into the heart of the city. Kill that creature and extract its heart.
Hili ndo tunaita baba lao. Hii ndo shughuli ngumu kuliko zote kwenye game nzima, lakini pia ndio shughuli ambayo ni ina raha, shughuli ambayo ina burudani tosha kuliko shughuli zingine zote unazoweza kufanya kwenye game. Kwa nini nasema hivyo? Kwanza, vitu vyote vizuri mara nyingi vinapatikana huku kwenye raid. Kama unataka manguo mazuri yanapatikana huku, unataka mabunduki mazuri yanapatikana huku, unataka karakta yako apate nguvu zaidi huku bwana, ndo sehemu ya kutamba. Raid ni activity ambayo inahitaji muwe watu sita, yani wewe na marafiki zako wengine watano. Bila hivyo, ndugu yangu, kazi unayo, ni ngumu sana kucheza peke yako. Hii raid imetengenezwa kila mmoja wenu awe na shughuli ya kufanya, na kwa pamoja mnavofanya kazi kwa pamoja ndo uwezo wa kushinda unatokea. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye labda mtu wa kushoto aliambiwa afanye hiki akashindwa, basi mnajikuta wote mnashindwa kwa pamoja na mnashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya mcommunicate, yani mjadiliane, oya wewe piga hiki, wewe fanya hivyo, haya Abraham sijui nini, njoo huku didi. Kwa hiyo hapa ni kama mpo chimbo lenu ile la baa, hapa ndo pale madili, mastori, manini yanapotokea, afu mnaanza kupanga mikakati.
Okay.
Kapi, twende twende. Hapa kama mtu anatedha, nahitaji ops.
Utanisamea shotgun.
Tumia sifa yangu JP. JP katika.
Oho.
JP ametolewa kwenye chat part, lakini I hope hatatolewa kwenye game.
JP katoka da.
Lakini bado ban 5 tunaweza tukaifanya. Itabidi mtu ametolewa JP.
Ah, katolewa.
Okay.
Haya, mmoja ashike nini basi.
Ob nyingine, Ghalib, chukua ob nyingine.
Mimi nitachukua.
Sasa hapa msiende kwanza, msiende kwanza hapa tu, wewe huwa kulia kule, kulia.
Connections za kimaskini hizo tegemea nini?
Msichukue bado, msichukue bado, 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 bado. Sasa Ghalib utachukua ipi wewe? Okay, twende twende nao, chukua, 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 chukueni.
Nitachukua hii hapa ya mwanzo.
Ready?
Ya tayari.
Okay, 3 2 1 go. Omar, Omar.
Oh yeah.
Tayari na super.
Twende katikati, njoni, njoni hapo.
Ah.
Everything you have, just kill him. Don't worry. Everything you have.
Ah, mwanangu bwana.
Everything you have, we fail.
Aya.
That was the last place.
Ah, no, no. Da. Sasa nani arudi? Actually tulikuwa tuna enough firepower, I think.
Yeah, enough power. Tunaona watu wana 2M, 2 million.
Kwa hapo mtakuwa mmepata uelewa kidogo wa hii game yetu. Basi niseme asante, naomba msisahau kusubscribe, kulike na pia kushare na watu ambao ni wana gaming hapa Bongo wapate kujua game mbalimbali. Sio tu FIFA na Need for Speed jamani. Kuna game zingine nzuri ambazo mnaweza tukacheza na tukaburudika wote pamoja, au sio? Na ni mimi mwana gaming mwenzako Machips. Tuonane hapo baadaye.